Yes, kuna jambo kidogo.
Ndio.
Nimebahatika kuziona zile jezi, sio kuziona tu kwa picha, lakini pia kuweza kuzishika. Na assessment yangu mimi kubwa ambayo nitaifanya sio kwenye muonekano. Unajua kwa muonekano kila mtu ana macho yake anavyoona. Na kwangu mimi na macho yangu na pia na mtu mwingine pia na macho yake anaweza kaona anavyoona yeye. Ambacho mimi nimeona cha tofauti kwenye ile jezi, kwanza ni material ambayo imetumika. Jezi fulani hivi ambayo material yake ni nzuri sana, na kingine ambacho amekiongezea ambacho inawezekana kwa Tanzania ni kigeni, kwenye ile jezi kuna lebo pembeni pale ambayo ile jezi ina kama QR code ambapo kwenye simu yako unaweza kaiscan, na ukiscan itakupeleka moja kwa moja kwenye website ya kit ambaye yule ambaye ametengeneza kit design ambaye ni Diadora. Sasa ile pale kwa jezi yoyote ambayo ni original ambayo imetoka lazima iwe na hiyo lebo, kwa maana kwa jezi nyingine ambayo ukikuta ambayo haina lebo, kwa yule ambaye ana malengo au ana nia nzuri kwa ajili ya kununua jezi kuisupport timu yake, utakuwa unaangalia ile lebo na unaweza kuiangalia. Sasa kwa miaka ya nyuma kit supplier wa Simba ambao walikuwepo walikuwa hawafanyi lile jambo, lakini kwa huyu ameweza kufanikiwa. Kwa hiyo ni kitu kingine ambacho mara nyingi huwa tunaona kwa jezi za timu nyingine za nje, lakini kwa Tanzania ni jambo geni. Kwa katika hilo wameweza kufanya kitu kizuri na kipi ambacho kitaweza kusaidia hata kupunguza jezi fake kwa yule mtu ambaye ana nia pana kuweza kuichangia timu yake, kwa sababu njia ya kuweza kuigundua ipo na ni njia ambayo kwa haraka haraka ni ngumu kwa hawa wahuni sio mawinga wa mjini kuweza kuitumia na kuweza kutengeneza. Kwa hiyo jambo la kuwapongeza. Lakini kingine ambacho naweza kaboresha kwenye jezi ambapo kwa mimi naona kidogo hiyo inapunguza uzuri wa jezi ni amezungumzia hapa issue ya mabango.
Kwa maana Joff Master.
Joff amesema. Nimeona ile jezi mtu ambaye ametengeneza jezi ambaye ni Diadora ana mabango mawili. Mtu mmoja hapa na nembo yake, lakini hapa pia imeandikwa jina. Sidhani kama kuna ulazima kufanya hivyo, kwa sababu kama ni issue ya kumtambua kwamba huyu ndiye aliyetengeneza, kwa nini isiweke tu bango moja kama ambavyo tunaona kwa watu wengine hata waliopita pale Simba mara nyingi kwa ni bango moja tu, hata timu nyingine zote huko duniani kama kit supplier labda ni wa Star, hata ni kwa Star tu, lakini hapo umeweka nembo ya Star au tena umeweka jina. Yale makorokoro yanavyokuwa mengi kwenye jezi huwa pia yanapunguza uzuri wa jezi. Yaani kuna muda inawezekana nguo ilikuwa ni nzuri, lakini ile kujaja vitu mengi ndio inakuwa kidogo uzuri unapungua. Kwa kuna eneo ambalo kidogo unaweza kuboresha. Kama umeamua kumwandika yule mtu ambaye ameweza kutengeneza jezi, sio mbaya, muandike au weka tu nembo yake ambayo inamtambulisha huyo mtu.
Na Wakanda, tumeona kwa mara ya kwanza Simba imefanya tukio, kwa maana hafla hiyo ya kuzindua jezi zao, na tutarajia kuona klabu nyingine kwa Tanzania zikifanya kama kile ambacho amekifanya Simba, na hata kwenye hizo QR code katika kuzitambua na kuzitofautisha jezi original na jezi ambazo zinatengenezwa mitaani.
I think kwenye hafla ni ubunifu tu wa timu, namna ambavyo wao wanaona matukio yao yanatakiwa kwenda. Hakuna umuhimu sana wala sio jambo baya sana. Unapofanya at least kuna kitu unatengeneza cha upekee. Usipofanya pia inategemea na tu utazitambulisha vipi, sababu nimeshuhudia watu ambao hawafanyi hizo hafla lakini jezi zao zinauzika, na nimeshuhudia hizi klabu ambazo zilikuwa zinafanya hiyo hafla na pia jezi zao zinauzika. So kwangu mimi wengine wakiiga inategemea na tu na wao wataleta ubunifu aina gani. Lakini tukienda kwenye issue za hizo QR codes sijui kuscan, huo ni utaratibu ambao unategemeana pia na mtu ambaye ana manufacture za jezi. Kuna wengine ambao hawana huo utaratibu wa kutengeneza hizo QR code kwenye jezi zao, kwa sababu taifa letu kwa sehemu lililopo, walaji wengi wa hivi vifaa vya timu inawezekana hawajali hata hizo QR code. Kuna mtu sasa hivi amenunua jezi ya Simba, yawezekana hiyo QR code ndo anaisikia kwenye kipindi muda huu tunaozungumza mimi na wewe. Yawezekana ameshaivaa hiyo jezi tena nazo zote tatu na alikuwa hajui hicho kitu. Yawezekana kabisa hata kuja kutumia hata kuscan hiyo, labda hata kuja kufanya hicho kitu. Kwa hiyo ni sehemu ya kutengeneza mazingira ya baadaye kwamba at least tunaanza kutengeneza foundation sasa hivi kwamba kwenye kupinga vita utengenezaji na uuzaji wa jezi feki, labda sasa hivi ndo unaanza kutengeneza foundation ya awareness kwa watu kwamba utaitambuaje hii ni jezi feki na utaitambuaje hii ni jezi original. Na hapa by the way tunalizungumza soko dogo sana la watu ambao wana standard katika manunuzi. Kuna mtu anaenda sokoni anajua kabisa mimi nataka bidhaa fulani yenye ubora wa aina fulani, original ama iwe authentic. Lakini kuna mtu anaenda sokoni ana lengo la kununua bidhaa feki. Kwa hiyo huyu umwekee QR code, usimwekee QR code, he doesn't care. Yeye anachojali ni kwamba anunue tu jezi avae, kwa sababu by the way tunapishana na watu wengi mtaani. Jezi feki Hauhitaji hata uishike. Jezi fake unaiona, unasema hii fake. Lakini mtu amevaa comfortable, hana shida. Yupo zake misele, sometimes anaenda nayo mpaka uwanjani. Hana changamoto yoyote kabisa. Kwa hiyo huyu kuna soko lake ambalo yeye ameshalitarget kwamba mimi najua jezi labda ni gharama 45,000. Si afford 45,000. Mimi nitatafuta jezi yangu 15,000 ambayo ina mfanano kidogo, maana mimi sisemi hata ina mfanano sana, waga zinakuwa na mfanano kidogo na zile jezi original. Atavaa ile, ataenda zake uwanjani na maisha yake yatakuwa vizuri zaidi. Kwa hiyo sasa katika harakati za kupinga vita ama kupiga vita utengenezaji wa jezi feki, huu unaweza kawa ni mwanzo, lakini si safari ambayo tunasema itamachua labda miaka 5 ijayo. Kwangu mimi nikilitazama soko la Watanzania, nikitazama na bidhaa namna ambavyo kasi ya uuzaji wa bidhaa inaenda, naona ni watu wawili ambao mmoja anakimbia haraka kuliko mwenzie. Ni miaka labda 6 tu ambayo tunaweza tukazungumza ndio taifa letu lipo katika kipindi hichi cha uuzaji wa jezi. Miaka ya nyuma ilikuwa hii haikuwa biashara, hii ilikuwa ni sehemu tu ya mapato, yani ilikuwa ni kasehemu kadogo sana kama mapato ya club. Tena ilikuwa hata mapato ya club, ilikuwa ni sehemu ndogo sana ya mapato ya watu binafsi ama wajasiriamali binafsi ambao wapo karibu na club. Kwa hiyo katika hii miaka 6, imagine jezi imetoka 25,000, 35,000, leo tunazungumza jezi 45,000. Na sio 45 tu, sometimes inafika mpaka 50,000 ndani ya miaka 6. Hasa angalia uchumi wa watu ama awareness ya watu katika kununua jezi miaka 6 hii. Je, kasi inaendana nao? Wanaendana na hiyo kasi ya bei ya jezi? Unakuja jikuta bei ya bidhaa inakuwa haraka, lakini awareness ya watu, uchumi wa watu katika kuakisi bei hizi unakuwa taratibu. Kwa unajikuta kwamba kuna mtu ambaye kutokana na kwamba ameachwa kasi na bei ya jezi, yeye ana opt na soko lake ambalo anaamini ni soko affordable kwake na analimudu, ambalo soko hilo la jezi feki. Kwa hiyo huyu mtu umwekee QR code kubwa kifuani, huyu mtu umwekee sijui nini, huyu hatajali. Yeye anajua kabisa mimi hiyo QR code kwenye jezi 45 sito inunua, mimi nitaenda zangu sokoni, nitasubiri mnadani, nitasubiri vishoka wapitishe mtaani kwetu, ataniambia bei shilingi ngapi, 15,000, nitanunua hiyo 15,000, nitavaa, maisha yangu yataenda.
Sawa, ni kuhusiana na uelewa wa mashabiki kuhusiana na utambuzi wa jezi halisi za timu zao, kipi ni kipi kuhakikisha kwa maana hawavai jezi ambazo hazitengenezwi na timu zao. Hapo Wakanda ameweza kuzungumza na namna ambavyo uchumi unakuwa kupitia katika mauzo na biashara hiyo hapo ya jezi. Lakini kuambia tu jana watu walikuwa wakizijadili na kuzichambua jezi za Simba hata kama hawakuwepo Dar es Salaam katika uzinduzi, kwa sababu tu hapo na mtandao Super Vodacom uliowaunganisha kwa pamoja kuweza kufahamu kwa maana hii ni jezi mpya, vipi unyama upo ama hakuna unyama, kwa sababu Vodacom ilifanya ya kwake.